Biblia inasema vaeni mfiche aibu ya miili yenu.
The Bible says, put on decently to hide your nakedness.
Tunaishi nyakati ambazo shetani anawafanya watu wakae uchi, wanawake wamebaki uchi, wako tayari kutembea bila hata chupi, juu mwili utingizike.
You are living times when Satan is allowing people to stay and women have remained to be naked. They are ready, they are ready to walk without chupis so that they can shake around, so that men can look at them lustfully.
Wanaume watamani, na wanaume wanapenda hiyo kuangalia hiyo.
And that's what men like.
Kila mtu anataka aone, aone matako vile yanatepeta, lakini mwisho utafika.
Everyone wants to see. To see how your hands are shaking. But the end will come.
Kila unachokitazama kitafika mwisho, na utatoa hesabu ya kila chochote ulichokifanya chini ya jua.
Whatever you're looking at shall come to the end. And you'll give every account everything that you did under the sun.
Biblia inasema hivi, ficheni aibu ya uchi wenu, vaeni mavazi.
The Bible says, that hide the and put on clothes.
Siku ya leo shetani amewafanya wengi kubaki uchi.
That today Satan has made people to remain naked.
Sio mpango wa Mungu, ni shetani anajua nikiwaacha wanawake uchi, zinaa itakuwa juu na watu watazini sana.
It's not the will of God. It is Satan. He knows that when I leave them like this, a lot of sin. And people will sin more.
Biblia inasema ya kuwa kimbieni zinaa, lakini ajabu leo tunaikimbilia zinaa.
The Bible says, run away from that Today we are running towards sin.
Kuko mwisho, mwisho unakuja, utalipa chochote unachokifanya, utahukumiwa.
There is an end. The end is coming. You will pay. Everything that you do will be judged.
Mwisho uko, mwisho uko, upende usipende.
There is an end. There is an end. You like it or not.
Tunahubiri injili leo, tutatoa hesabu ya chochote tulichokifanya.
We are preaching the word today. We shall give an account of everything we ever did.